Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye meza ya magazeti leo tarehe 7 mwezi Februari mwaka 2021. Lakini pia bila kusahau kujikinga na corona bana. Sasa hivi kila mmoja anatakiwa kujikinga na kujihadhari na corona, lakini pia hakikisha unanawa kwa maji tiririka na sabuni, kisha kausha mikono yako. Lakini pia tunakukaribisha kwenye meza ya magazeti hapa Serengeti Online TV. Tunakwambia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel Serengeti Online TV, bila kusahau kugonga alama ya kengele ili wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha klipu zetu. Bana, ndani ya meza ya magazeti siko peke yangu, na mchambuzi mwenzangu tutakufahamisha mengi yaliyotokea Tanzania na nje ya Tanzania, michezo, burudani na kadhalika.
Naam, tukianza na gazeti la Mwananchi anasema hofu ugonjwa wa ajabu ya tanda. Anasema watu 10 wadaiwa kufariki, wengine 50 hoi. Serikali yatuma timu ya wataalamu kuchunguza tatizo, ukurasa nambari 4. Lakini hapa asimulia alivyopewa adhabu kwa saa 2 hadi ujauzito kuharibika. Bwana, hii ni noma sana. Hii habari utaipata katika ukurasa nambari 3. Lakini wasaliti wa CCM kuanza kushughulikiwa tena, utaipata katika ukurasa nambari 4. Lakini hapa wauza gongo washirikiana kukabiliana na polisi Moshi, ukurasa nambari 6. Lakini ukurasa wa 32 anasema fanya haya kupata mikopo 100% elimu ya juu. Lakini hapa sababu 5 zilizotupaisha mapambano ya rushwa, ukurasa nambari 2. Lakini hapa tunaangalia habari za kimataifa, anasema kina Carlos wafanya mashambulizi Ufaransa. Hii ni ukurasa nambari 8.
Katika gazeti la Nipashe, Bashiru, viongozi hawa hawatasamehewa. CCM Polepole atumwa kazi maalum bungeni, utaiona ukurasa wa pili. Lakini pia nakwambia usikose mahojiano mahakama ya mafisadi ilivyoipaisha Tanzania, utaisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia nakwambia katika michezo na burudani, Simba Azam FC hutumiwa hatumwi mtoto dukani, utaisoma katika ukurasa wa 24. Lakini pia nakwambia kwamba katika akwambia zuio vifungashio vya plastiki lilivyozaa matunda, utaisoma katika gazeti hili pia. Tunamwona hapa waziri wa mazingira huyu mwalimu akiwa ameshikilia kabisa hii mifuko ambayo imekuwa ni changamoto sana kwenye hasa maeneo yetu na makazi mbalimbali ya kijamii.
Naam, katika gazeti la Habari Leo pia tunaangalia habari kubwa kabisa, maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yanasa vijana, ukurasa nambari 4. Lakini Tanzania yang'ara vita ya rushwa kimataifa, ukurasa pia wa pili. Lakini hapa tunaangalia Kalemani atumbua vigogo, kwa mradhi, Kalemani atumbua vigogo.
Hapa nakwambia kwamba katika gazeti hili la Habari Leo anakwambia Kalemani atumbua vigogo mitambo ya kufua umeme, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3.
Lakini pia hapa anasema kwamba wahamiaji 45 wa Ethiopia wadaiwa ndani ya wadakwa ndani ya lori la mbolea. Hii utaipata katika ukurasa nambari 5. Lakini hapa anasema Majaliwa ataka viongozi kutatua kero za wananchi. Hii ni ukurasa nambari 2.
Lakini pia kwenye gazeti la Mzalendo anakwambia hivi ndivyo vipindi vya luninga anavyovipenda Dr. Mwinyi, lakini anaelezea akiwa nyumbani huo ni baba bora wa familia, kusoma vitabu. Ayataja magazeti ya Huru Mzalendo yanavyoripoti habari za Zanzibar. Hapa namuona Mama Samia Suluhu aonya wapanga safu za uongozi CCM, mikoa mitano vinara ukeketaji wanawake yaanikwa, utaisoma katika ukurasa huu pia, ukurasa wa 3. Dr. Bashiru aitambia CCM ni imara. Mwalimu aliyeachia kijiti miaka miwili kabla ya kumkabidhi Mzee Mwinyi. Katika hotuba yao hiyo ambayo imechapishwa kwenye gazeti la Uhuru ya kijani tokeo la Februari 5 mwaka 21 mwaka 2021 alitoa kauli kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Utaisoma katika ukurasa gazeti hili ukurasa wa pili. Bilionea Jeff achia nafasi ya CEO wa kampuni ya Amazon, utaisoma katika ukurasa wa 4. Kasi mapambano ya rushwa yaipaisha Tanzania, utaisoma katika ukurasa wa 3.
Lakini hapa Jamvi la Habari anasema kazi inaendelea na JPM Majaliwa, watendaji zifuateni ufumbuzi zifuateni ufumbuzi kero za wananchi, awataka wawajibike na wasisubiri ziara za viongozi wakuu kimataifa. Lakini hapa anasema kwamba utendaji wao utapimwa kwa namna watakavyo tatua kero za wananchi kwenye maeneo yao. Hii ni ukurasa nambari 4. Lakini hapa anasema serikali yaendelea kufikisha huduma za kibingwa karibu na wananchi. Hii ni ukurasa nambari 4. Lakini hapa anasema siri Tanzania kung'ara kimataifa mapambano ya rushwa. Hii ni ukurasa nambari 4 kabisa.
Naam, katika habari za michezo tunaanza na gazeti la Spoti Leo. Hesabu za kazi, hakuna mtu hakuna watu kuna watu wataumbuka, utaisoma katika ukurasa wa 5. Tunapanga tunapiga huyu atakaye atake astake, utaisoma katika ukurasa wa 2. Klopp kuibuka kuwa Guardiola, kuibukia kwa Guardiola, utaisoma katika gazeti hili pia ukurasa wa 3. Simba kupata mwenyekiti mpya leo, utaisoma katika ukurasa wa 3. Fastoni nina surprise ya nguvu Yanga, utaisoma katika gazeti hili. Faida 7 za uhusiano na Kibiteni, utaisoma katika ukurasa wa 6. Lakini pia nakwambia katika dondoo nakwambia dili la Meghan na Jay-Z hadharani, utaisoma katika gazeti hili la Spoti Leo.
Lakini hapa tukienda Mzalendo Michezo anasema Dr. Mwinyi kitaja kikosi cha muungano huko Zanzibar. Lakini hapa tunaangalia tena ni vita ya Simba na Azam leo, bonge la mechi kati ya Simba na Azam leo saa ngapi? Hii itakuwa ni big match ya saa 10 kamili jioni. Lakini hapa anasema kwamba Sarpong Fiston wapewa majukumu mazito Yanga, ukurasa hii habari utaipata katika ukurasa nambari 23. Lakini hapa anasema Azadi matumaini kibao, hiyo utaipata katika ukurasa nambari 22.
Katika Mwanaspoti anakwambia kombe Kapombe amaliza ubishi Simba, utaisoma katika gazeti hili pia. Anakwambia anawakera mapema, anakwambia kwamba wakipigwa tu njia nyeupe Yanga, watega sikio. Ligi kuu bara ambayo leo Jumapili itapigwa saa 10 jioni, Simba na Azam uwanja wa Mkapa. Lakini pia anakwambia vibe la Yanga lamdatisha Kaze. Fainali ya kihistoria Chani mwaka 2021, Simba ni mangungu au nkami.